Crazy Rocket now available on PMBet.
Tupo na Yona Amos hapa, mlinda mlango wa kikosi cha Pamba Jiji. Leo umetamatika mchezo wao ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Azam FC. Tunazungumza naye mchezo ulikuwaje, lakini ushindi wameupokeaje kama mchezaji, kama team captain? Mimi naitwa Kaina, tunapo nguvu kubwa kabisa na PMBet. Yona, kwa mambo?
Yes. Poa, vipi?
Hongera bwana.
Nashukuru.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia safi sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imeisha salama, tumepata pointi 3 muhimu. Haikuwa rahisi, bali tumepambana, tumejitoa. Mwenyezi Mungu atujalia, tumepata. Tunashukuru Mungu sana.
Kwenu pengine kuchukua ushindi mfululizo, naona mchezo wa ugenini dhidi ya Dodoma na leo umechukua ushindi dhidi ya Azam mkiwa nyumbani, inawapa hamasa gani? Pengine mzunguko wa pili mnauzungumziaje?
Mechi bado zinaendelea. Mechi ishaisha, tunaangalia mechi inayofuata. Nafikiri tunazidi kupushiana ili timu ikae vizuri, tukae sehemu salama. Bado mechi hazijaisha. Kwa hiyo mechi ya leo imeshaisha hapa, imeshafutika, tunaangalia mechi inayokuja hivyo.
Pengine watu walitarajia kuona ushindani mkubwa zaidi na leo mngeupata kati licha ya ubora wa Azam FC. Mmewaonaje Azam FC?
Azam timu nzuri. Nafikiri ni mpira mchezo wa makosa. Nafikiri wamekosea, tumewaadhibu. Kwa hiyo ndo mpira ulivyo. Kwa hiyo hatuwachukulia kama watu kama kawaida, lakini Azam ni timu kubwa. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu amefanya makosa, tumepata ushindi pointi 3, tunashukuru Mungu.
Kwako wewe kama mchezaji, namna ambavyo ulikuwa unaona mchezo unaendelea, ulikuwa unaona nafasi ya kupata ushindi zaidi ya huu ambao umetoka nao?
No, wanasema aishi mpaka iishe. Yaani mechi kishaisha ndo tunajua tumepata matokeo, basi tunashukuru Mungu. Kwa hiyo huwezi ukasema leo tunashinda au tunafungwa au tuna draw. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa na sisi hatujaingia kinyonge. Kwa hiyo tumeingia kama tunaenda kupambana, tumepambana, Mwenyezi Mungu atujalia tumepata 3 muhimu, tunashukuru Mungu.
Mchezo wa mwisho dhidi yao ndani ya uwanja wao nyumbani mlisare chupu chupu, mpatie alama 3 pia. Hapa mmechukua alama 3. Tuseme mmeshaweza kuwadhibiti Azam FC?
No, hatujaweza, but ni mpira, wamefanya makosa, tumepata matokeo. Kwa hiyo hatujasema kwamba tumewaweza, ni no, ni mpira. Mpira hauko hivyo kwamba umchukulie mwenzako mdogo wewe mkubwa, hapana. Wote tuko kati, ndio mpira ulivyo.
Mchezo mwingine umetoka na clean sheet, unajisikia?
Nashukuru Mungu tumepambana, haijawa peke yangu, ni timu nzima kwa ujumla. Kwa sababu ninapofanya kazi na mimi golini tunashirikiana, mpira ni mchezo wa kushirikiana. Kwa hiyo tumeshirikiana na wenzangu tumepata clean sheet. Nashukuru Mungu, tunazidi kupambana.
Ushindani wa magolikipa bado upo wazi, pengine mwisho wa msimu wewe unajiona?
Tunapambana, tujui kesho yetu itakuwaje. Kwa hiyo tukishamaliza mechi moja tunaangalia mechi nyingine. Ushindani upo. Kwa hiyo lazima upambane, focus na malengo yako, focus na timu, basi maisha yanaendelea.
Unaahidi wanatipili ndani utaletea tunzo ya golikipa bora wa msimu pengine?
No, siwezi kusema kwa sababu hatuwezi kujua kesho yetu. Kwa hiyo tunazidi kupambana, tukipata inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia.
Shukrani.